Halmashauri ya wilaya ya Simanjiro mkoani Manyara imekabidhi fedha za mkopo wa vikundi kiasi cha shilingi milioni 313 kwa vikundi vya kina mama, watu wenye ulemavu pamoja na vijana. Hivyo fedha hizo zimetolewa ili ziweze kuwasaidia.
Kwa majina naitwa Gracian Makota, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Simanjiro, na tuko hapa leo katika jengo hili la halmashauri tukiwa na hafla ya utoaji wa mikopo ya 10% maarufu kama mikopo ya Mama Samia, mikopo isiyo na riba, mikopo ambayo wale wote waliokuwa wamepata changamoto za kwenda kukopa kwenye taasisi mbalimbali sasa hivi wanapata fursa ya kuchukua mkopo kwenye halmashauri yao ya Simanjiro. Leo tumetoa mkopo wa shilingi milioni 313 kwa vikundi ambavyo viliomba kwa maana ya kuja kwenye awamu ya kwanza, lakini kwenye akaunti benki tuna zaidi ya milioni 500 na tunaendelea kuchuja vikundi vingine ili tuweze kutoa katika fedha ambazo tulizonazo.
Akizungumza na makundi hayo, mkuu wa wilaya ya Simanjiro amewaasa wananchi hao kuwa waaminifu katika kurejesha fedha hizo kwa wakati ili vikundi vingine viweze kusaidika na mikopo hiyo.
Jishike. Leo haukopeshwi fedha ili uende ukaolee mke kwa vijana. Haukopeshwi fedha kwa wanawake ukamkabidhi mumeo, maana nasikia kuna tabia hizo. Ni fedha za ujasiriamali. Hakikisheni mnazalisha ili muwe na uwezo wa kukua kwenye mitaji mkajitegemea zaidi, lakini na kurejesha hizo fedha. Kwa hiyo hizi ni fedha, na nyie wote tunaowaona mbele tunaona kwamba ni wajasiriamali, mmekusudia kuzalisha, sio kwenda kutatua matatizo, sio kazi ya hizi fedha. Lakini mikopo hii kwa halmashauri ambayo ni mvivu, hakusanyi mapato, pia mikopo hiyo haipo, kwa sababu hiyo 10% ni matokeo ya nini? Makusanyo ya mapato yanayokusanywa kwenye halmashauri husika. Na leo hii hapa tunakwenda kutoa mikopo kutoka kwenye huo mfuko kiasi cha shilingi milioni 313. Makofi tafadhali. Milioni 313.
Hata hivyo, viongozi mbalimbali waliweza kuhudhuria shughuli hiyo, akiwemo mbunge wa jimbo la Simanjiro Christopher Ole Sendeka, ambapo alizungumza na wananchi hao baada ya kupata mikopo hiyo.
Tumekusanyika hapa kuongoza kutekeleza yale ambayo Mama Samia ametuagiza, kushughulika na umaskini wa watu wetu, kushughulika kuwawezesha kina mama, kupata fedha kwa ajili ya vikundi vya vijana, kupata fedha kwa ajili ya vikundi au vijana au watu wenye ulemavu. Na leo kwa jitihada zilizofanywa na serikali ya Rais Samia, tunagawa sehemu ndogo tu ya fedha ambazo baadaye mtaelezwa au risala imeshaeleza, tunagawanya zaidi ya milioni 300, lakini kule benki tunayo karibu milioni nyingine 500. Kwa hiyo ninyi mtachukua 320, wale wengine bado kuna 500 inawasubiri waje wachukue haraka wakisha kuwa tayari.
Na hawa ni miongoni mwa wanufaika ambao wamezungumza jinsi ambavyo mikopo hiyo ilivyowasaidia.
Mama kwa kupitia halmashauri ya wilaya ya Simanjiro ikiongozwa na mkuu wa wilaya na jopo lake lote, wametuona na sisi kama watu wenye ulemavu, wametupatia mkopo ili tuweze kufanya kile ambacho tumekubaliana katika mkataba.
Pengine mimi sijui kuongea Kiswahili, lakini ile hela Samia lazima niongee Kiswahili. Kwa sababu sisi kama wanawake wa Kimasai, yaani sisi tulikuwa mbali sana, yaani mbali sana, hatupati hata sabuni ya kuogea nguo, hata chaki ya mtoto, hata kalamu. Lakini kwa sasa hivi acha tu, kweli tunapata, unaona hata tumebadilika hata kwa mavazi.
Tunaomba watu wasikate tamaa, wapeleke maombi. Hakika mkopo upo na sisi hakika tumeupata. Hivyo Mungu awabariki wote, asanteni sana. Mungu awabariki wote, abariki rais wetu, viongozi wetu na Tanzania yote kwa ujumla. Asanteni sana.